Tears.
Habari za jioni, mtu wa Mungu. Hiki ni kipindi cha Futa Machozi. Hakika liko tumaini, uko msaada na liko suluhisho kwenye matatizo ambayo uko unayapitia. Ningependa ushare linki na watu wengine pia, ili na wao pia wapate msaada. Kama nilivyokuambia, liko suluhisho, uko msaada na liko tumaini kwa ajili yako. Ndivyo ilivyokuwepo kwa Bartimayo, aliyekuwa kipofu, aliyekuwa akilia akisononeka, aliyekuwa akiishi maisha maombolezo, lakini kulikuwa na nafasi, kulikuwa na tumaini kwa ajili yake. Mwisho wa habari tunamuona ya kwamba Bartimayo alifunguliwa, aliponywa, na hiki ndio kitu ambacho kitakachoenda kutokea maishani mwako. Wengi mnafikiria kwamba Bartimayo alipaza tu sauti peke yake. Hapana, Bartimayo hakupaza sauti peke yake. Bartimayo aliweka imani yake, aliweka chukizo lake kwenye matendo, na ndio maana badiliko lilitokea. Tusome wote kwenye Marko 10 sura ya 50. Marko 10 mstari wa 50. Ona jinsi Bartimayo alivyotenda. Akatupa vazi lake, akaruka na akamwendea Yesu. Na hiki ndio kitu ambacho inabidi ukifanye ili Yesu afute machozi yako, ili Yesu alete suluhisho maishani mwako. Bartimayo alitupa vazi. We nini ambao inabidi utupe leo? Tupa mashaka ambayo uko nayo, tupa ule uoga ambao uko nao, tupa kile kiburi ambacho uko nacho, tupa pembeni ule wasiwasi, na wewe mwenyewe inabidi usimame na uruke na uje kwa Bwana Yesu, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho Bartimayo alikifanya. Hakupaza tu sauti, alifika kwa Bwana Yesu na badiliko lilionekana kwake. Na sasa hivi utaenda kusikiliza shuhuda ya mtu ambaye alifanya kama Bartimayo. Alitupa kila kitu pembeni kilicho kinamzonga, wasiwasi, mashaka, uoga, kiburi, yale machozi aliyokuwa anayatoa aliweka pembeni na akasimama na akaja kanisani. Na alivyokuja kanisani, hayo ndo matokeo ambayo aliyoyaona. Kama unavyosikiliza ushuhuda, ningependa kabisa uandae glasi yako ya maji, kwa sababu nikirudi tunaenda kufanya maombi kwa ajili yako.
Jumapili ya tarehe Maua.
Lini unaitwa nani mama? Mama Maua. Kwa hiyo siku ya Jumapili
Tuliporudisha bahasha zile za dhabihu. Kwa hiyo nilikuwa mimi sina chochote wala lolote ndani mwangu, yani nilikuwa nasema nitakula nini, lakini nilivyokuja, nilivyoleta ile dhabihu, nilivyofikisha, narudi nyumbani nikatumiwa hela ya kula na mwanangu, na wala sikumwambia kama mimi sina hela ya kula, lakini nikaona tu mtoto kaja, mama, hivi mimi nimekuletea hela, akakupa mama. Nimeshukuru kwa kweli. Nakaa kidogo, nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, yaani nilikuwa hata lile wazo la kuipata hela ya kodi ya nyumba hakuna. Lakini siku ya pili yake nikaletewa tena hela ya kodi ya nyumba, nikaambiwa hiyo alipe. Kwa kweli nimeshukuru, nikaona kumbe haya maswala ni kweli, nimeamini Dhabihu inafanya kazi.
Dhabihu inafanya kazi. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Hakika nimerejea. Ushuhuda ambao umesikia ni uthibitisho ya kwamba Mungu anaweza. Fanya kile ambacho alichofanya Bartimayo na utaenda kuona badiliko likitokea maishani mwako. Funga macho yako na shika maji yako.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Bwana Yesu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya watu, ondoa upofu waliokuwa nao, ondoa Yesu Kristo ndio magonjwa sugu, ondoa ule mkandamizo, ondoa ule uoga ambao wako nao, ondoa yale maumivu, yale matatizo, yale mateso Yanayofanya hao watu waumie, yanayofanya hao watu walie, Mungu wangu, na vile vile muda huu na yabariki nayo maji na kuyatakasa, na ninaamini hayo maji ni nguvu ya Mungu, yamebarikiwa. Kama utakavyoenda kunywa, miujiza itaenda kuonekana maishani mwako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, sema amen.